Ready now, ladies and gentlemen. Ebana, ni Bantu TV. Then mimi naitwa Gifted Mansu, niite GM inakuwa fresh. Then leo tutakuwa na exclusive interview. Unajua tutakuwa na nani? Stay with us.
Naogopa usije nipa penzi la kioo. Bwana toka Kayumba Juma Kayumba Associate Chus Bino. Yup. Naangalia Bantu TV, usitoke kapo hapo.
Yes, bwana, leo tuko na Kayumba wa BSS kama watu wanavyomuita Kayumba wa BSS. Ebana, mambo vipi Kayumba?
Poa kama kawa.
Kama kawamisha vipi?
Safi kabisa.
Au mimi nakufahamu kwa jina la Kayumba, ila yule pale anayekuangalia atahitaji kujua jina lako ambalo baba yetu na mama yetu alikupatia.
Muhammad Shaweji Mandoti.
Ah, kwa wewe ni Bwana Suma.
Ya bwana Suma.
Nakubali sana. Mambo vipi lakini?
Poa kabisa.
Harakati.
Kabisa, safi kabisa.
Au kumekuwa na rumors mtaani ya kwamba umeachana na management yako ya mwanzo, sijui unaweza ukaizungumzia hiyo?
Nilitoka tu kule na sikutoka vibaya. Uzuri mkubwa mwenyewe alituruhusu kwamba kila mtu akatafuta ugali wake jinsi anavyojua yeye mwenyewe. Unajua kuna wakati unafika ushakuwa mkubwa, huwezi kukaa tu bado tu na mzazi wako. Unajua yule Fella ni kama mzazi wetu, katulea, katufundisha vitu ambavyo tulikuwa hatuvijui. Sasa tushakuwa, nenda katafute nayo riziki yako, nawe uitwe baba. So ndio alichokifanya, tumeruhusiwa kama Moto Beni alivyoruhusiwa, mimi pia nimeruhusiwa. Sikutoka kiubaya. Yani ni katika harakati za kutafuta ugali zaidi.
Kitu kizuri. Unaionaje game kwa upande wako baada ya kutoka kwa Mkubwa Fella?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, mwanga nauona. Pia kuna vitu vingi nimejifunza. Ukiwa chini ya management ya ambayo ya kwanza kabisa ambayo imekulea, unaona wewe bado mtoto tu, unajua kuna vitu fulani unakuwa hujifunzi bado. Kuna vitu fulani unakuwa huvijui. Lakini nilivyotoka nimeona njia nyingi sana, watu wanafanya nini, ufanye nini mradi ufike hivyo.
Au Kayumba, sasa hivi tumeona wasanii wa bongo wanajibrand kwa kufanya ngoma na wasanii wakubwa kutoka nje ya Tanzania. Labda tutegemee nini kutoka kwako?
Hilo ni jambo la msingi pia nilipo katika ndoto zangu na katika mipango yangu pia ipo. So ikifika wakati maalum wa kulitoa hilo jambo mbele kwa mashabiki zangu, nitalizungumza nafanya na nani na ngoma natoa lini hivyo.
Au bwana, mashabiki mtegemee ngoma kutoka kwa Kayumba ambayo ameifanya na msanii wote mkubwa wa nje, right? Au Kayumba, hivi ni msanii gani wa kike TZ unamuelewa sana, unamkubali sana?
Wapo wengi sana. Ya sababu umesema ni msanii mmoja. Naomba nikutajie wawili.
Sawa.
Okay. Namkubali Linah, pia namkubali Ruby.
Sawa. Yaani leo Bumba meneja yako kasema bwana, nataka ufanye ngoma kati ya, yani ufanye ngoma na msanii kati ya Linah au huyo nani Ruby, utam appreciate nani au utampa nafasi hapo? Yani first priority nani utamgea?
Kwa sababu Linah nishafanya naye, nitafanya na Ruby.
Au sio?
Yeah.
Au kitu kingine ni kwamba tumeona wasanii sasa hivi wanatengeneza charity za kusaidia wasiojiweza kama mayatima, wazee, umeona bana. Kwa upande wako umefikiria kufanya charity yoyote ya au hata kufanya hamasa tu kwa vijana kufanya charity?
Nashukuru kwa kunipa nafasi hiyo. Mimi na management yangu kuna jambo tumelipanga kubwa sana. Nafikiri tayari nisha post kwenye Instagram yangu, kama mfuatiliaji wa Instagram yangu utakuwa umeona. Mimi na uongozi wangu tumepanga tarehe 23 mwezi wa 8 ya mwaka huu. Tutakuwa na hatuna kikubwa ila kidogo tulichojaliwa na Mwenyezi Mungu, kidogo tutashare na wenzetu ambao hawajiwezi. Kwa kampeni yetu inaitwa Mshike Mkono Mpe Tumaini. Nafikiri tarehe 23 pia kama mtakuwa na nafasi pia Bantu TV mtakuwepo. Tashukuru.
Sawa. Unawaambia nini vijana wengine kuhusu swala zima la charity?
Ni vizuri kujitolea. Ni vizuri kujitolea kwa watu ambao hawajiwezi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuumba binadamu katika hali tofauti tofauti. So unapokuwa umejaliwa kidogo, ujue umejaliwa mradi umsaidie mwingine. Na bila wao sisi tusinge kwa labda na pesa, kwa sababu Mwenyezi Mungu pia anatoa aone, anatoa mradi nawe ugawe hivyo.
Riziki inatembea hivyo. So ni vizuri kujitolea kwa watu ambao hawajawahi kufanya jambo hili, ni jambo zuri. Pia ukilitoa kwa watu kuna mwamko mkubwa sana kwa watu pia. Pia naweza kusema kwamba mapokezi yake ni makubwa sana. Watu wanakuchukulia tofauti, wanakuchukulia umekuwa kiakili, pia unajali jamii. Ni katika harakati za kurudisha fadhila. So sisi wasanii tunasapotiwa sana na mashabiki zetu wengi za tofauti tofauti. Kuna mayatima, kuna watu wengine kilema, lakini anampenda tu Kayumba. So mimi narudishaje fadhila zangu kwa wale? Kwa hiyo tumepanga na management yangu BenQ, tufanye kitu kama hiko. Nashukuru na naweza kusema kwamba tunaomba Mungu ajalie siku ifike tukiwa na uhai na afya tele, tufanye jambo hilo.
Sawa, vizuri. Mwaka 2019 una matokeo gani katika muziki wako mpaka kufikia leo hii tarehe 15 mwezi wa 7? Una matokeo gani tangia mwaka umeanza? Umefanya vitu gani ambavyo una proud kwa kufanya hivyo vitu au kuwa umetekeleza hivyo vitu mpaka kufikia tarehe ya leo?
Kuna vitu vingi sana nimefanya, vitu vingine vipo private sana, lakini vitu vinavyoonekana ni kazi nzuri, nafanya kazi nzuri na watu wanapokea. Kitendo cha watu kunipokea kazi zangu na kuzifanya kuwa kubwa ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu. Hiyo najivunia pia. Hicho pia chengine nachojivunia, nimekuwa mkubwa zaidi tofauti na mwaka uliopita. Kwa sasa hivi Kayumba, mtu akizungumzia Kayumba anazungumzia msanii mkubwa. So nashukuru kwa hilo pia. Lingine ile ambayo nakaribia kulifanya, Mungu akijalia nikilitimiza nitashukuru zaidi. Yeah.
Sawa. Au CEO wa Kings Music, namzungumzia King Kiba, au amekuwa akionyesha mapenzi makubwa sana kwako na hata mwenyewe amekiri mara kadhaa kwamba anakuappreciate sana. Tutegemee kitu gani kizuri kati yenu?
Sisi ni wasanii. Unajua msanii akimkubali msanii mwenzake kinachofuata inajulikana. Magoma manini, so watu wakae tayari tu kwa kuona kazi Kayumba na Alikiba. Inshallah. Yeah.
Zungumzia kuhusu ngoma yako mpya.
Okay, nimeachia ngoma mpya inaitwa Kosa Langu. Ipo YouTube. Kwa watu ambao hawajaitazama Kosa Langu, unaweza kubonyeza link ambayo ipo katika bio yangu pale Instagram, moja kwa moja nakupeleka YouTube. Usisahau kusubscribe. Kwa unasikiliza ngoma pia video. Nafikiri tupo katika harakati za kuachia. Napanga na management yangu tutaachia video hivi karibuni.
Video wapi mzee? Kwa Madiba au?
Bwana, hapa hapa Bongo, ila tunaangalia kitu kizuri, tunafanya kitu kizuri tu. Yeah.
Shout out kwako ambaye umenipa muda ukanitizama, right? Ni support kubwa sana, mimi nakuheshimu sana. Sasa fanya kitu kimoja ili kuhakikisha unapata maana halisi ya burudani, hakikisha una subscribe channel yetu Bantu TV, then tembelea katika kurasa zetu za Instagram @bantu_tv. Mimi naitwa Gifted Mansu, much appreciation kwa bro ambaye yuko nyuma ya kamera Sugarland. Shout out. Mimi na sign out, right?
Nikukumbushe tu kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yetu ya Bantu TV. Vile vile ukibonyeza kile kitufe cha alama ya kengele unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Instagram tunapatikana kama Bantu_TV na Facebook ni Bantu Media. Bantu TV, twende ulimwenguni.